Live on live kutoka taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitumia huko mtaani, majumbani au katika viwanda. Nazungumzia mashine ya kusagia, mashine ya kukoboa, mashine mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitumia pia katika kukamua alizeti, ndipo ambapo zinazaliwa hapa. Leo nipo hapa kufahamu baadhi ya teknolojia ambazo zinapatikana hapa ambazo kwa sehemu kubwa sana hatuzifahamu. Na moja ya teknolojia ambayo ipo hapa ni teknolojia ambayo inatumika katika uchakataji wa zile plastiki kabla hazijaenda viwandani. Tumezoea sana huko mtaani kuona watoto wale watoto wale wa mitaani wakiokota okota zile chupa. Ushawahi kujiuliza huwa wanazipeleka wapi? Sasa leo tutafahamu kuna mashine hapa inaitwa plastic shredder ambayo yenyewe inahusika na uchakataji wa hizi plastiki kabla hazijapelekwa viwandani na kwenda kubadilishwa tena katika kutengeneza vifaa vingine vya plastiki. Nipo na mhandisi atajitambulisha jina lake, alafu tutashuka moja kwa moja katika kuifahamu hii plastic shredder ni nini hasa. Karibu sana mtaalamu, habari?
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana. Tunapozungumzia plastic shredder ni nini hasa?
Plastic shredder ni mashine. Yes, ni mashine ambayo inatumika kuchakata taka za plastiki. Yaani tumezoea tukinywa vitu kama maji au tukiwa tunatumia vitu vyovyote vya plastiki ambavyo vinakuwa vimeisha matumizi yake, vile vikopo au vifuniko vyote vya plastiki tunavichukulia kama taka. Sasa TEMDO imekuja na hii mashine ya plastic waste shredder, kwa maana kwamba unakuwa hiyo mashine inasagasaga hizo chupa na vitu mbalimbali vya plastiki ili kuweza kuviongezea thamani zaidi au kwenda kutengeneza bidhaa nyingine ambazo zitarudi tena kwenye soko na ziweze kutumika tena.
Sawa. Sasa Patrick, tuangalie faida za kiuchumi endapo tu mtu ambaye anatutazama sasa hivi atamiliki hii mashine au teknolojia ya plastic shredder, atanufaikaje nayo?
Okay. Hii mashine ina faida nyingi, lakini nitazielezea chache ambazo tumeziprove na tumezifanyia, yani tumezihakiki. Mojawapo ni mashine kuna faida mbalimbali ambazo watu wanakuwa wanazipata kupitia kumiliki hapa mashine, na mojawapo ni chanzo cha ajira. Kwa maana gani? Kuna wale watu ambao wanakusanya zile taka za plastiki mtaani na kwenda kuuza kwa mtu ambaye amefunga yapo mashine, wao wanapata fedha au wanajipatia kipato. Pia yule mwenye mashine na yeye akishazichakata zile taka za plastiki na kupeleka na kwenda kuzipeleka kwenye viwanda vikubwa kwa ajili ya kwenda kuzalisha bidhaa ambazo zinatokana na hizo taka za plastiki, pia na yeye anapata hela. Tulifanya ka research kadogo, tukaona yule mtu ambaye anakusanya zile chupa mtaani akienda pale kwenye hicho kiwanda ambacho kinachakata hizo taka za plastiki anauza kwa kilo moja mpaka shilingi 300. Alafu yule mtu ambaye anasaga sasa hizo chupa za plastiki ili sasa aweze kuzisafirisha kwenda kwenye hivyo viwanda vikubwa, kilo moja anauza mpaka shilingi 800. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani watu wanaweza kujikwamua kimaisha kupitia hii bidhaa yetu ya plastic waste shredder.
Sawa, ni moja ya teknolojia ambayo bado haijaingia sana mtaani na ni moja ya teknolojia ambayo pia kwa namna moja au nyingine watu wakifahamu itaonekana kama ni fursa. Pengine kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi anaweza kuipata hii mashine kwa kiasi gani? Yaani inauzwaje? Bei yake ni gani?
Sawa, sasa hii mashine tunazo za aina mbalimbali, kwa maana kwamba kwa uwezo, yani mashine inaweza ikazalisha au ikasaga chupa kiasi gani kwa muda fulani, bei ndo inaanzia hapo. Mashine ambayo ni ina bei ya chini na ambayo inaweza kusaga mpaka kilo 300 za machupa, hii hapa tunauza kwa shilingi 7,200,000.
Sasa kama utakuja na mahitaji yako ya ziada kwamba unataka labda iwe inakusagia tani 1, tani 200, tani 2, tani 3, kwa hiyo bei zitakuwa zina vary kulingana na hayo mahitaji. Yes.
Naam, mtazamaji, unaweza ukamiliki hii teknolojia hapo nyumbani na ukawa unafanya shughuli zako vizuri kabisa bila tatizo, ikawa ni sehemu au chanzo cha kipato, kwa sababu hii plastic shredder ni rahisi, inabebeka, lakini pia mbali na kubebeka, matumizi yake ya umeme ni mdogo sana, ambapo atatubainishia hapa mtaalamu matumizi yake ya umeme yakoje, lakini pia je, ni zinatumia umeme tu peke yake au inaweza ikasetiwa ikawa inatumia pia mafuta, yani diesel au petroli. Labda tufahamu hili kutoka kwa mtaalamu.
Okay, kwa upande wa matumizi ya umeme, yani power consumption, hii mashine yetu inatumia mota ya horsepower 10 ambayo ni sawa na mashine ya kusaga ya nyumbani hizi ambazo tunaziona mtaani. Kwa hiyo kwa gharama za uendeshaji ni kwa mtu yeyote anaweza akamudu, kwa sababu nguvu ambayo inatumika kuendesha hii mashine sio kubwa sana na haigharimu. Lakini tulifikiri mbali zaidi, tuliona kwamba kwa sababu sio kila sehemu wamepata bahati ya kuwa na nguvu ya umeme. Sasa kwenye hapa mashine pia tukaweka njia ya pili ya kuendesha hii mashine ambayo ni tunatumia hizi mashine ambazo zinatumia mafuta ya diesel, yani tunaita diesel powered engine. Kwa hiyo hata kwa mtu wa kijijini anaweza akachukua hii hapa mashine tukamfungia hapo mfumo wa mafuta, basi akaendelea kufanya kazi zake kule bila shida, bila kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo ipo katika sura hii hapo kwamba inatumia umeme kama mtu ana hiyo facilities za umeme na pia kama hana pia tunaweza tukamfungia mfumo wa mafuta.
Okay, sawa. Wito wako kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na plastic shredder, hasa ukiangazia uhalisia jinsi ulivyo hapa nchini Tanzania juu ya upatikanaji wa mashine hii ya plastic shredder.
Mimi ninawasihi watu wote ambao wanatazama hii video na Tanzania wote kwa ujumla, hii ni moja ya fursa kubwa sana ambayo wanaweza wakaingia na wakajipatia kipato, kwa sababu taka za plastiki ziko nyingi sana mtaani na hauhitaji nguvu wala nyenzo nyingi sana hivyo kwenye kuzipata, na pia kama ambavyo nimesema mwanzo, faida yake ni kubwa. Kutoka kununua kilo moja kwa shilingi 300 na wewe kusaga na kuuza kwa shilingi 800. Kwa hiyo una ongezeko la shilingi 500 katika kila kilo ambayo kwa muda mfupi inaweza ikakuinua sana kiuchumi.
Okay, sawa. Na pengine kwa mtu tu ambaye hafahamu mashine hii ya plastic shredder, katika utengenezaji wake iligunduliwa mwaka gani na ikaanza kufanya kazi mwaka gani rasmi?
Okay, hii mashine imegunduliwa muda kidogo, lakini sio katika hizi nchi zetu za Kiafrika. Iligunduliwa huko kwa wazungu, na wao walipata shida ya kwamba tunawezaje kumeneji huu mfumo wa taka za plastiki. Mfano wao ukiangalia bidhaa zao nyingi ni za kutoka supermarket. Amenunua maji yatakuwa kwenye chupa ya plastiki, amenunua siagi itakuwa kwenye chupa ya plastiki. Sasa ongezeko la hizo taka mtaani, wakawa wanapata shida kwamba tutafanyaje sasa ili tuwe na kitu ambacho kitaweza kusaga hizi chupa at least tuweze kuzirudisha katika mfumo. Ni muda kidogo, miaka ya 900 ya mwanzoni mwanzoni hapa. Kwa hiyo wao waliweza kuja na hizo teknolojia. Sasa kadri ya muda ambavyo unakwenda na nini, na sisi tumeweza kuziadapt na kuzileta katika nchi yetu ili Watanzania na wao waweze kunufaika.
Ununuzi wake ukoje pengine kwa ninyi hapa kutoka TEMDO kwenda kwa au kwenda mitaani kule, ununuzi wake ukoje mpaka sasa hivi?
Kwa sasa tumeshapata oda kadhaa. Kuna watu wamekuja wamesema kwamba bwana, sisi tumesikia TEMDO mna hii bidhaa na tumeona kweli faida yake ni kibiashara, Inalipa. Kwa hiyo tumekuja hapa na sisi ili tupate hiyo. Tumepata oda kama 5 so far, ambazo kuna ambazo tayari tumesha kubaliana nao na wengine bado tuko kwenye mazungumzo ya mwisho ya malipo na vitu vingine.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na asante kwa kutuletea teknolojia hii mpya inaitwa PlasticShredder. Asante sana kwa time yako.
Asante sana ndugu mtangazaji.